Tutaendelea kuanzia aya ya 15. Aya hizi tutasoma sababu al-ibadati wal mas'uliyati shakhsiyati wa intifa'u al-abidina bil indhar, ya kuabudiwa au sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tutasoma kuhusiana na masulia ya mtu mmoja mmoja, jukumu la mtu mmoja mmoja katika utendaji. Pia tutasoma kunufaika wale wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kunufaishwa kwao na mawaidha. Yaqulu Rabbuna tabaraka wa ta'ala, aqulu ba'da a'udhu shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuhan nasu fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ayuhan nasu, enyi watu. Hii ni miongoni mwa zile lingano zinazokwenda moja kwa moja kwa binadamu wote kwa ujumla wake, lingano zinazokwenda kwa watu moja kwa moja, basi na zile lingano zinazokwenda kwa watu au zao. Ya ayuhan nasu, enyi watu wote, antumul fuqara, nyinyi ni wahitaji kumhitajia Mwenyezi Mungu. Hakuna katika madululi ya jumla, yani katika madhumuni na makusudio ya sentensi hii, kila mtu inamhusu hii kwamba yeye anahitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya nasu, enyi watu, antumul fuqara ila Allah, nyinyi nyote ni wahitaji kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna asiyemhitajia Mungu hata mmoja. Wallahu, Mungu wa haja na mahitaji ya binadamu wote. Ukitaka kumsifu usimsifu yoyote kikweli kweli, msifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wasifu kama sababu tu. Tutarudia, in yasha, akitaka Mwenyezi Mungu wakati wowote, yudhibkum, atakuondosheni nyote, wayati bikhalqin jadidin, na atawaleta viumbe wapya. Akitaka siku moja nyote atakuondosheni na ataleta viumbe wengine wapya mfano wenu nyinyi, atajua pa kuwaweka. Wama dhalika, yani wama dhalika biazizin ala Allah, na kufanya hivyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio zito wala hatofikiria wala kupanga. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ghafla mtajikuta amuko tu. Kwa Mungu hilo jambo wala sio zito hata kidogo. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wala taziru wazira, na haitobeba mzigo nafsi yoyote, wizra ukhra, kubeba mzigo wa nafsi nyingine. Yani wala taziru wazira, na haitobeba nafsi yoyote wizra ukhra, mzigo wa nafsi nyingine. Hapo ndo kwenye masuala, kila mmoja ataubeba mwenyewe mzigo wake. Wa in tad'u muthqalatun, na hata ikiomba nafsi iliyotopewa na madhambi, ila hamliha, kubebewa mzigo wake, la yuhmalu minhu shay'un, hautobebwa kutokana na nafsi. Kana dha qurba, ijapokuwa huyo mbebaji ni mtu mwenye udugu na ukarimu, unamuonya au unawaonya alladhina, wale ambao yakhshawna, wanamhofu Bwana wao mlezi, ghaibi, hali ya kufichakamana. Wa aqamu salata, na wakaendelea kusimamisha swala. Waman tazaka, na mwenye kujitakasa, fa innama yatazakka linafsi, hakika yeye anajitakasa kwa ajili ya nafsi yake. Wa ila Allahi almasir, na kwa Mwenyezi Mungu tu ndiyo marejeo. Aya zetu leo tutazisoma hizo, tuziangalie tena kwa sababu zina maneno, na baada ya hapo ya ayuhan nasu, enyi watu, fuqara, nyinyi wahitaji, ila Allah, kumuhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hapa anatupa hakika yake na pia anaelezea hakika yetu katika maisha ya kila siku. Sisi anatuambia sote tunamhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haja zetu zote. Sote tunahitajia kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu katika haja zetu zote. Na ametumia neno al-fuqarau. Fuqarau ni jamu ya faqir, na faqir ni yule mtu ambaye kwamba hana chochote kabisa, yule ndo anaitwa nani? Fakiri. Waswahili wanamuita fukara. Kuna maskini na kuna fukara. Masikini kwa maelezo mafupi ni yule mtu ambaye kwamba hitajio lake la siku ni shilingi 500, lakini yeye pamoja na kuhangaika kwake anapata 100 au 200 au 300, hafiki katika kiwango cha hitajio lake la siku. Huyu anaitwa nani? Maskini. Maskini anacho lakini hakikidhi haja yake. Yule ndio nani? Ndio wengi sisi ni nani? Sisi ni masakini, kwa sababu tunavyo lakini havikidhi haja zetu, sio kwa tamaa na kutotosheka, kwa sababu kawaida ya nia yake tosheka.
Leo hana, kesho ukampa kile kile ambacho kwamba alikuwa anahitaji kwa haja yake, lakini anataka cha pili. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hakuna kinachoweza kujaza mwanadamu mchanga. Mwanadamu hata ukimpa jangwa zima la dhahabu na atataka la pili. Hakuna anaye tosheka mwanadamu. Akasema hakuna kinachoweza kujaza tumbo la mwanadamu ila mchanga. Maana yake nini? Mwanadamu hatosheki mpaka atakaporudi mchangani. Ndio maana utamwona mtu anaanza kuuza, kisha kesho Mungu anamuongezea, anauza kwenye toroli. Kesho kutwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuongezea, anauza kwenye guta. Kesho kutwa Mwenyezi Mungu anamuongezea kirukuu. Kesho kutwa anamuongezea, anauza kwenye kenta ya tani 3.25. Kesho kutwa Mwenyezi Mungu anampiga fuso maji matupu. Kesho kutwa tani 40 semi trailer ewe kiwanda. Kesho kutwa ana kiwanda cha pili hapa hapa mjini. Kesho kutwa kila na bado anaonekana kwa mimi sina. Ndio utamwona mtu anauza biashara zote, Big G, pilipili mtama, anauza vya kuuza, lakini bado akiamka asubuhi anatafuta nini ajauza mwanadamu. Na wala usiseme chochote, na wewe uko hivyo. Akasema sasa wewe basi, sasa mbele ya macho ya watu wasimuone, na wewe uko hivyo hivyo. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuagiza kwenye kinai, akasema alqanaatu kanzun la yanfad, kukinai ni hazina isiyokuwa qanaa. Kinai mbili, macho vya wenzio, hizo mbili zinakutosha sana. Nakumbuka biashara niliwahi kuwa salesman wa kampuni moja ya maji kuanzia mwaka 2000 mpaka 2004. Watu wa kizamani wale kuniona, lakini watu wengi nikauza, wakanipa 100, wakanipa 200, nakula commission. Wakamwona, wakaniona nafaa, wakanipa haisi, ikachukua katuni kama 500, wakaona Mitsubishi, nikazunguka nayo, tumfungulie depo kabisa. Kama mnakumbuka, nikafungua depo.
Biashara ya mwaka mzima ile pale duka moja. Muda mfupi nikafungua lingine Tandale. Mnanielewa? Tandale. Akaja shekhe wangu mmoja, Sheikh Abdallah Ayubu, Mwenyezi Mungu, akaja akanitafuta mpaka akanipata. Kwa bahati nzuri kanipata hapa dukani. Yani unauza maji? Kaambia nauza maji. Ala, jambo zuri. Jambo zuri. Si unatafuta. Walidi moja alikutosha. Mawili yote ya nini? Moja alikutosha. Wacha bwana, utakufa. Mpango uwe na moja tu. Sheikh Abdallah, Mungu amrahamu, ampe kitabu chake kwa mkono kulia. Basi maneno yalikuwa makubwa sana. Akasema, akanikumbusha maneno ya Imam Shafi nikayahifadhi, siwezi kuyasema hapa, yatatupotezea muda. Kwa hiyo ili mradi sisi ni masikini na sisi ni mafakiri kwa definition hiyo. Tunatakiwa tutosheke. Hata nguo hizi, una haja gani ukawa na kabati zima wakati kazi ya nguo ni kustiri maungo? Kazi ya nguo ni ile ile tu. Kanzu nyeupe ni kustiri maungo, kanzu nyeusi ni kustiri maungo, kanzu nyekundu ni kustiri mwili wako. Hakuna kanzu itakayokuja ikafanya jambo lingine. Lakini kwa sababu ule uroho wa mwanadamu anataka awe na kanzu rangi zote zinazojulikana na rangi zisizojulikana, na kila fashion inayokuja na yeye yumo. Na ndio maana utaona hatuwezi kuwa matajiri, kwa sababu unanunua nguo tu. Hebu nunua nguo alafu tafuta usichokuwa nacho nunua. Lakini una viatu pea sita, kampuni zote, Gucci, Adidas, Fubu, Nike, Fila. Yani wewe una Nike. Sasa hivi viatu unakivaa kimoja, kingine kesho kutwa, unajitaabisha bwana. Bwana, unajitaabisha. Tumeelewana? Mela, nguo zako tatu zinakutosha. Hao ukiwasikia watu waliopita hao, waliipata dunia kwa sababu waliikataa dunia kwa staili hii. Waliikataa dunia, haikuwashughulisha, haikuwa huri, haikuwa huri hata kidogo. Akiwa na baskeli yake anatosheka, labda aje na kazi zinazohitaji ambapo baiskeli haifiki, atatafuta kitu ambacho kwamba kitakachompeleka huko kwa haraka na kwa nguvu zaidi kuliko baiskeli. Lakini hapa hapa mjini Magomeni Makuti, Tandale, Temeke, baskeli inamtosha sana bwana, inamtosha. Sawa. Hata kwenye chakula hivyo hivyo, na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa masikini ni yule ambaye kwamba yeye anataka atumie 500 kutokana na matumizi yake ya kila siku, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfikishia mwisho 300 au 400 au kiasi ambacho hakikidhi haja zake. Huyu anaitwa nani? Maskini. Fukara au fakiri ni yule ambaye yeye kwa siku anataka atumie shilingi 100 lakini apate hata senti 10. Huyu ni nani? Huyu ni fukara. Yeye sio 500, sio 500, ni 100 tu inamtosha, lakini afiki hata senti 50. Huyu ni fukara. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha gap baina yake yeye na sisi namna tulivyo sisi, ametuita manani? Fukara. Ni hawa ambao kwamba tunatakiwa tutumie 100 tupate hata senti 10. Mswalieni Mtume Muhammad. Hiyo ndio gap baina sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamhitaji sana kuliko uhitaji wa masikini katika kipato chake.
Tupo. Mwenyezi Mungu atuongezee. Ndio maana wazee wetu walitufundisha dua, Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa 'afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al jannah warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim birahmatika ya arhamar rahimin. Tumeelewa? Ni dua inakuja kuzibaziba mashimo. Jifundishe uipate hiyo. Na ukimaliza kuswali dua wakati ukitaria pamoja na nyingi useme Rabbi zidni ilman wa yassir li fi rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fi dini wad dunya wa min al muqarrabin ya kathiran nawali ya hasan al fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila mithali falaka ala kulli hal. Msalim Muhammad. Kidogo inakuja kuyaweka mambo level, ufakiri unapungua. Andika hizi mkazitumie, lakini mkazitumie, lakini mkazitumie.
Inshallah.
Unajua maana kuzitumia? Maana yake kuna kusoma dua na kuomba dua. Sasa tukazitumie kwa maana ya kufanyaje? Ya kuomba Mwenyezi Mungu atuwekee mambo yetu leo. Ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Kweli kweli wote, dini yenu, afya yenu, maisha yenu, kila kitu mnamhitaji Mwenyezi Mungu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu huwa al-ghaniyu, yeye ni mwenye kujitosha, ahitaji wala amuhitaji mtu yoyote. Alhamidu, ndio mwenye kustahiki kusifiwa. Haina maana kwamba watu wengine tusiwasifu, haina maana hiyo. Usije ukaondoka hapa wallahu ghaniyul hamidu ukawakataza watu kusifiana. Hapana, kusifiana kupo. Kusifiana ni sehemu ya kushukuriana. Mtu akikufanyia jambo msifu, mshukuru. Sawa? Sifa za mwanadamu pia zinamuongezea sehemu katika credit ya thawabu. Kule kukaa ukasifu. Kusifu maana yake ni kutaja habari njema za mwenzio. Usione mtu akikufanyia jambo zuri, msifu. Sif za sana, sif za sana kamjada shaq dum la zaliman. Sif za sana kamjada shakhsin kad zid fi tuqa da za sana, msifu mtu mwenye sifa, sio mtu ana sifa zake anazo kabisa, unamwona huyu ana miza tofauti na watu wengine, kisha wewe unakufa. Unajua kufa? Msifie bwana yule, yule mtu mzuri sana, msifu. Na kumsifia yule atakupa credit na kuonyesha namna gani una roho nzuri. Sawa? Sio mwenzio kakushinda au anawashinda wengine, wewe unakaa tu. Shehe atakuwa yule bwana. Sasa wewe unamtaka shehe gani yani? Hebu nikuulize wewe, ili awe shehe upi? Maana tabu yule sio shehe. Hebu shehe sasa unamtaka awe shehe wa vipi yani? Mpaka wewe ikutoshe kwamba huyu hasa ndio. Hebu tuelezane, shehe gani sasa unamtaka? Mwenzio kafanya kazi ya kusomesha miaka 30 bado sio shehe. Wewe bwana mbaya bwana.
Msifu, sifu za sana, msifu. Mwenyezi Mungu kawasifu watu chungu mzima, amewasifu. Qurani ina sifa za watu au haina? Amewasifu wanachuoni, amewasifu wacha Mungu, amewasifu wakarimu, kawasifu katika Qurani. Wewe tu ndio utaki, msifie mwenzio. Tusifiane jamani, na ile desturi mpaka afe, mpaka ndio unamsifu. Uongo huo. Unajua maana yake nini? Pale sifia wewe kwamba eti unamjua sana, maneno yote utakayosema maana yake unamjua, ndio maana yake. Msifu akiwa yuko hai. Na wewe unaosifiwa usilewe na kubwetea sifa. Hayo nayo ni matatizo mengine. Watu wakisifiwa sasa hulewa wakaharibu. Waswahili wana maneno yao, mgema ukimsifu tembo hulitia maji. Waswahili wanajua mgema ukimsifu. Methali hizi siku hizi hawa watu wa kisasa hawazijui, lakini hiyo tena ndio unijui mie. Alionekana mtu mmoja siku anaswali na watoto wadogo. Wale watoto walikuwa wanatoka madrasa, swali yenye kukubalika ikiwemo khushu, kama unavyo watu wakapenda, wakawa wanakuja misikitini kutizama watu wanaoswali wamjue nani ana khushu na anaswali kwa sifa ya swala waliofundishwa na mwalimu wao. Wakamkuta bwana mmoja anaswali, si unajua vitoto vikamzunguka. Sasa hii ndio swala aliyotuambia mwalimu, ndio hii hii. Hapa mzee kapatia hivi hivi. Yule mzee tena akaangusha na shingo kabisa. Alafu akasema tena nimefunga. Tumeelewana? Kaivuruga yote pale. Usiwe hivyo. Kadiri ukisifiwa wewe ndio kadhana kufanya vizuri, usivuruge tena ukaharibu. Tumeelewana eh? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Sasa isije ukaiona wallahu huwal ghaniyu alhamidu, alafu wewe ukakataa kuwasifu wengine eti mwenye kustahiki kusifiwa peke yake ni nani? Hapana, mtu akifanya jambo zuri msifuni. Mutanabbi anasema karimun mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi. Msalimu Muhammad. Karimun mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi. Yani mtu mwema karimu anawapa watu. Kuna sifa ya ukarimu, unajua sifa ya ukarimu ni yule mtu ambaye kwamba anachokipata hakubali ila na wenzake awape. Chochote alichokuwa nacho huwapa na wenziwe. Huyu anaitwa nani? Na wana sifa kubwa sana hawa. Sana kutoa ni jambo. Watu wengi tunapenda kupewa, hatupendi kutoa. Tupende kutoa. Kiliwahi kutokea kisa huku kwetu kwa watu kupenda kupewa kuliko kufanyaje? Kutoa. Mimi asili yangu huko pwani huko Kisiju, alafu unavuka unaweza kwenda mpaka Koma. Liwahi kutokea tukio, chombo kimoja kilizidiwa na mawimbi kikazama, na hali ya kuwa kina shehena ya mizigo na abiria. Lakini wakati linatokea tukio lile la gharika, kikatokea chombo kingine kina watu wachache, wakaamua kuwasaidia wale waliozama chao kilichopinduka. Sasa ili mtu aokolewe, lete mkono au nipe mkono, nipe mkono. Yupo katika chombo kile, kimpa pap, unamvuta anaingia huko, lete. Lakini kuna bwana mmoja kila akiambiwa nipe mkono anaficha. Wenzake wanaokolewa, yeye anakufa.
Lakini kuna mtu mmoja anamjua yule. Sasa huyu mtamkosa huyu. Huyu anakufa sasa hivi. Kwa nini sasa mnakosea? Mnamwambia lete mkono. Huyu mwambie chukua mkono. Kwa sababu kazoea kupewa. Mtakufa. Chukua mkono basi kauda. Allahu Akbar, hatari sana. Tunatakiwa tuwe makarimu. Tumeelewa? Toa ili upate kuokoka. Kuchukua utaangamia. Hasa mimi binafsi, mimi sipendi kupewa pewa. Ukinipa sikatai. Yaani uzuri wangu tofauti ya mimi na nyie ni hiyo. Kupewa pewa sipendi, lakini ukinipa nachukua. Wewe jaribu hapa hapa uone. Msalie Mtume Muhammad. Napenda kupewa. Yaani ile kushobokea chako hapa. Hapa kulikuwa na hoteli inaitwa Basmati, Siku hizi imehamia Kinondoni. Mwenyewe ilikuwa kabla sijakuja darasani naendaga pale na kunywa chai na samaki kidogo naondoka. Siku moja nakwenda kulipa, Umar imamu ushaiwa, nikamwambia nani wa kunilipia mimi? Mimi nina hela zangu bwana. Ananitaka nini huyo mtu mimi? Yaani nitoke huko nje kutega hapa nilipiwe. Sasa yule bwana akashangaa sana, nikamwambia basi nitakufa katika hali hii. Itakuwa sasa nakuja kutega hapa. Kwa sababu nafsi ya mwanadamu ina mazoea. An-nafsu katifli, an-nafsu in tuhmilhu shabba ala hubbi. Atiflu ni yule mtoto ambaye bado yupo katika mikono ya mama yake ananyonya, ndo anaitwa tiflu. Kwa hiyo an-nafsu katifli, nafsi ni kama kile kijitoto kinacholelewa na mama yake kikinyonya. In tuhmilhu, ukimpuuza, shabba ala hubbi radhaa, ukimpuuza atakuwa ilhali bado anapenda kunyonya. Lakini inmuhu yanfatim, ukimwachisha ziwa kwa nguvu, mwanangu maskini mwenyewe kishazoea kunyonya. Mimi nimesoma Uhuru Mchanganyiko, kulikuwa na mtoto mmoja tunacheza naye mpira kwa kulemazwa kuja shule. Ndio hiyo nafsu katifle. Ukijizoesha kupewa utapewa, watakupa. Mwanafalsafa mmoja anasema man matuluba yahkirma hiyo bwana, hii yako yako, wewe nenda tu, wala sio na wasiwasi, nenda hii yangu. Bwana mimi na wewe, nenda tu, nenda nenda. Siku nyingine unapiga hata ina sita anachezea ufunguo. Bwana uko wapi ndugu yangu? Sija kuona leo ya tatu bwana. Hii bwana surprise, nawe surprise, umekwisha. Tumeelewana vizuri? Tuondoke wakati mtu akamwambia wewe unanipa nini? Ya nini? Nayo. Na Uislamu unakuwa hivyo. Man lam yakul lam yakul fikri, asiyokula kwa nguvu ya shoka lake hawezi kutamka kwa nguvu ya fikra na kichwa chake. Mnanielewa vizuri? Leo tumekuwa wote hatuwezi kuzielewa kwa pewa.
Sisi hatuwezi kujieleza. We can't express ourselves. Nimeongea kizungu hapo. Unajua sometimes kidogo wakazie watu mafumu wasikuone darweshi. We have to express our, lazima tujieleze, na ili tuweze kujieleza, kujifahamisha.